Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye kipindi cha ujenzi. Leo nimekuandalia vitu vizuri sana. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya kisasa. Tutaona ni jinsi gani nyumba hii imejengwa, ina urembo wa aina gani, lakini pia imewekwa vitu gani vya muhimu sana kwenye jumba hili la kifahari. Tutaweza kuona ni jinsi gani na wewe unaweza ukabadilisha muonekano wa nyumba yako au ukajenga nyumba ya kisasa. Kwenye fahari ya nyumba tuko na rangi za urembo, ni rangi za maua, ni rangi ambazo unaweza ukazipaka nyumbani kwako, chumbani, sebleni, dining, maeneo mengine, hata ukadizaini jiko lako kwa kutumia rangi hizi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye akaunti zetu za social media, andika EAST Africa TV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Na hapa tupo na mtaalam anaitwa Shakur Designer. Ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi wa nyumba na anatuambia ni jinsi gani ameweza kusimamia ujenzi wa jengo hili, limejengwaje, lina sifa zipi, urembo gani wameweza kuweka, lakini sasa hivi pia jengo hili linatarajia kuonekana katika muonekano gani.
Actually katika kampuni yetu sisi tuna deal base na finishing za majengo, lakini vile vile tunafanya building. Unapotaka kututafuta sisi kuna option mbili. Unaweza kutafuta ikiwa nyumba ushajenga kabisa, unakaribia kufanya finish, unaweza kutafuta kabla hujaanza kujenga kabisa. Kwa hiyo mwenye nyumba hii alianza kututafuta mapema, tukashirikiana na engineer ambaye amejenga nyumba hii. Baada ya kujenga nyumba hii, tumejenga kwa mfumo wa kisasa kabisa, ambazo nyumba za sasa hizi kidogo zinakuwa zipo kwenye mtazamo tofauti. Kama unavyoona nyumba yenyewe inavyoelezea, ina mazingira mazuri. Ni nyumba ambayo ina round kidogo, ina box kidogo, ina test tofauti tofauti. Lakini hapa sasa hivi tulipofikia kwenye hii site, tumeshafanya skimming ya nyumba ambayo tumefanya skimming koti mbili na tumeweka dulavent za kisasa ambazo kwa kitaalamu zinaitwa cement board. Hizo dulavent zinakuwa ni zimetengenezwa kwa mfumo wa cement, lakini zinahimili maji kwenye mvua kama unaona zilivyokaa juu. Kwa hiyo unapokuwa umeweka dulavent ziko juu, sometimes kuna mvua inakuwa inanyesha, maji yanapita yanagusa kwenye zile dulavent. Sasa zile dulavent zimetengenezwa kwa mfumo wa cement, kwa hiyo hazina tena effect yoyote kupitia maji. Lakini walivyozitengeneza, kukiangalia zile dulavent kama vitobo kwenye hiyo dulavent, kama unakuwa kuna vitobo vidogo vidogo, vile vitobo ni kwa ajili ya kupumua. Sasa tunashauriwa tutumie dulavent badala ya kutumia material kama gypsum kwenye vent juu, au tutumie dulavent badala ya kutumia gypsum kwa sababu zenyewe ni waterproof na unaweza ukaziskim vizuri na ukapiga na rangi zikakaa vizuri kabisa. Na kitu kingine ni affordable, zinakuja kwenye kipimo size na vent zote. Kwa kawaida kwenye vent kipimo kinatakiwa kiwe size sentimita 60, japokuwa kuna watu wanaongeza au wanaweza wakapunguza. Kama utaongeza basi itabidi tuchukue gypsum board, ambazo kuna gypsum board ambazo wenyewe zimekuwa ni cement board, yani sio material ya gypsum tena. Tunaweza tukatumia, tukachukua mashine tukatoboa matundu tukakata kulingana na venti ya ukubwa uliotumia kujenga. Sasa ukiangalia kwenye nyumba hii kuna kitu ambacho watu wengi sana walibidi wajifunze. Tuna juu kwenye ile kona tuna sehemu ya open space kama ni corridor ya kibaraza. Kwa in case kama mtu yuko juu anataka kufeel atmosphere ya nje, kufeel mazingira ya nje, itabidi sasa haina haja ya kushuka chini, kutoka chini kushuka kwenye ngazi, atatoka pale nje, anaweza kukaa akanywa vinywaji, akapumzika, na tukaweka pergolas, mbao kidogo, kutengeneza maua, pakawa kama ni sehemu ya nje, pakapitisha na mwanga vizuri. Kwa hiyo kwa watu wa juu watapata sehemu yao ya kibaraza chao cha nje ambacho wanaweza wakafeel kama wako chini au wako kwenye sehemu ambayo iko ya wazi. Na kuna kitu kingine, kama ukiangalia nyumba inakwambia ina urembo ambao tumeweka wa skirting pembeni na kwenye nguzo. Huu urembo unaleta muonekano tofauti kabisa wa nyumba. Lazima nyumba kidogo iwe na vitu nje viko bize bize, kwa sababu nyumba nje ina image chache sana tofauti na ndani. Kwa hiyo tunapendekeza mtu akijenga nyumba at least, unaona kama tulivyofanya kwenye nyumba, hatujaweka urembo kwenye madirisha, Tumeweka urembo kwenye skirting na kwenye baadhi ya round ndogo sana. Haya madirisha tumeacha plain kwa sababu madirisha yanayokuja mbele ni madirisha ya double glass. Yenyewe madirisha yanayokuja double glass yanakuwa yana urembo ndani yake. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka urembo kwenye madirisha na vile vile tukaweka tena urembo kwenye dirisha nje. Kwa hiyo tulichokiamua tukaona kwa sehemu ya madirisha makubwa yote tusiweke urembo wowote. Lakini haya madirisha madogo kwa sababu kioo kitakuja ni kidogo zaidi. Kwa hiyo tukaona tuwekee urembo kwa ajili ya baadaye tukija kufanya finishing itakuwa iko urembo utatumia kama kusupport ile eneo dogo la madirisha. Kabla tujaanza project ya ndani tulifanya meeting zaidi ya mara tatu na boss wetu, tukakubaliana kwa jinsi alivyokuwa anataka, na tumeamua kufanya kitu kizuri kabisa kwenye ceiling sasa hivi, kwa sababu ceiling ambayo tumeweka ni 5 star ceiling. Ceiling ambayo iko plain ni simple, ambayo inawaka taa kona zote za nyumba, lakini ceiling yenyewe tumeweka plain kwa ajili ikae muda mrefu. Mara nyingi unakuta mtu anakuwa na nyumba akishaka miaka 5, design ishatoka nyingine, nyingine zimeshatoka. Kwa hiyo anajikuta anaenda kwa jirani yake au kwa rafiki yake ambaye kajenga nyumba hivi karibuni, anatamani nyumba yake iwe kama ya mwenzie. Kwa hiyo atakuja tena atakuita tena, njoo ufumue, tunataka design fulani. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumeweka design simple ambayo itaishi almost 20 years, 30 years mbele, ili mwenyewe bosi hata kama siku anakuja anahitaji kufanya renovation, basi hatofanya renovation kubwa, labda atapiga rangi na atafanya touch up ndogo ndogo. Yes, lighting sasa hivi kuna design tatu za lighting. Kwanza kuna ceiling lighting. Hizo ceiling lighting zinakuwa zenyewe unatoboa gypsum unaingiza ndani, zinakuwa ziko za design kama tatu. Kuna kuwa ziko za warm ambazo zenyewe zikipiga mwanga zinapiga mwanga wa rangi ya njano, na kuna zipo za rangi nyeupe ambazo zikipiga mwanga zinapiga rangi nyeupe, na kuna zipo za LED. Hii sasa zinakuwa zina yani rangi zaidi ya nne, ukiwasha ukizima nyeusi, ukiwasha ukizima nyekundu, ukizima, yani wewe mwenyewe kulingana na option ambayo umenunua. Sasa kwa kulingana na taa ambazo tumeweka ndani, tumeweka taa za LED kwanza nyumba nzima kwenye kona zote za nyumba ambayo ni plain kabisa inawaka kote, alafu tukaweka na taa za kisasa ambazo zenyewe sio za ceiling za kuingia, ni taa zile zinakuwa kama ni kamba ambayo ina vitu vinaning'inia. Ni hizo taa ambazo kwa sasa hivi zinakuwa zina spotlight zinamulika kulingana na unapotaka. Ukitaka ipige upande wa kushoto unaigeuza ile taa unaipiga, na baadaye tutakuja kuona jinsi itakavyokuwa. Cha kwanza kabisa ambacho watazamaji wanatakiwa wajue kwenye hii nyumba mfumo ambao imejengwa ni mfumo ambao nyumba inakuwa ina uwezo wa kuvumilia matatizo yoyote vile, kwa sababu chini imeingia msingi mrefu zaidi na imemwagwa zege kubwa sana kwa ajili ya kama inatokea kuna mtikisiko wowote au kwa hali ya hewa imebadilika, labda kuna matatizo ya upepo mkali, nyumba inaweza kuimia. Lakini kingine ukiangalia nyumba muonekano wake iko kama nyumba fulani ambayo ya kisasa zaidi, ina round, ina sehemu ya round na sehemu ya box. Mara nyingi watu wanakuwa wanapenda sana nyumba kuona inakuwa ni box tupu, au mtu anajenga nyumba inakuwa na round tupu. Sisi tumeamua kubadilisha muonekano. Tumejenga nyumba ikiwa na muonekano wa box na ikiwa na round. Hii nyumba kwa upande wa mbele ina muonekano wa round na box, lakini upande wa nyuma ni box tupu na upande mwingine wa pembeni ni box tupu. Kwa hiyo tumeamua kuweka testi zote kwa wale watu ambao wanapenda round wataipata na wale ambao wanapenda box watapata. Kwa hiyo nawashauri wateja kama wanahitaji kujenga nyumba, lazima kwanza watafute wataalamu, na kabla ya hawajaanza kufanya project, kuna zile wanasema proposal za wale wataalamu, watakuonesha picha za nyumba, utachagua na unaweza ukafanyia nyumba ikawa tofauti kabisa ambayo unataka.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na urembo wa rangi.
Ni urembo mzuri sana ambao ukiupaka kwenye nyumba yako utabadilisha muonekano wa nyumba yako. Na hapa niko na mtaalamu wetu wa siku nyingi sana, lakini kazi yake ameiboresha siku hadi siku na anafanya design nyingi sana kwenye nyumba za kisasa. Tuko na Lusajo ndani ya kipindi cha ujenzi siku ya leo. Lusajo, mambo vipi?
Mambo safi sana.
Za siku.
Sai salama kabisa.
Bado uko kwenye upande wa finishing?
Ndo sehemu yetu ya kila siku.
Wewe unamalizia tu.
Si kila siku tunaongeza ubunifu. Si unajua mambo mapya yanakuja kila siku.
Tuambie sasa leo kwenye kipindi cha ujenzi kuna vitu gani vipya?
Kwenye kipindi cha ujenzi kuna aina hii ya rangi ambayo kama unavyoiona hapo nyuma. Hiyo ni rangi, japokuwa kwa macho unaweza ukadhania ni wallpaper. Lakini hiyo ni rangi na pia inakuwa na advantage nyingi sana kuliko wallpaper ambazo tushazizoea kila siku. Yeah.
Faida yake nini kubwa?
Faida yake cha kwanza, kudumu. Hii stencil inadumu zaidi kwa sababu tunatumia rangi tofauti na wallpaper ambazo tunatumia karatasi. Faida ya pili, inaweza haibanduki, manake mtu hata kama atachafua unaweza ukasafisha na maji. Na faida ya tatu ambayo naweza nikasema kwamba ndo faida ya muhimu zaidi ni kwamba ni cost efficient, yani haina gharama sana kama wallpaper. Kwa hiyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba kazi ya kutengeneza hapa na material haichukui muda mrefu.
Haichukui muda mrefu. Kwa mfano kama hiyo kazi unaiona hapo nyuma tumeifanya kwa muda kama lisali moja na nusu.
Wow.
Yeah. Na material manake tumetumia kama robo lita tu ya rangi. Kwa hiyo utaona tu ni kwa kiasi gani ambayo imechukua muda mfupi na gharama ndogo.
Okay. Na sasa kwenye design hizi za maua haya sasa, je, mtu anaweza akatengenezaje nyumba yake? Kwamba anaweza akaweka sehemu zipi, maeneo kama ambayo anaweza akatengeneza maua kama haya?
Maua kama haya yamegawanyika katika makundi mengi. Kwanza kabisa kuna ua kama hili ambalo unaweza ukaliweka sebuleni, sitting room au kwenye corridor. Na kuna design nyingi ambazo unaweza chumbani, chumba cha watoto, chumba cha watu wazima. Kwa hiyo it means kwamba design zipo nyingi sana. Mfano ukiangalia kwa patterns, tunazo patterns tofauti tofauti zaidi ya 1000. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo unaweza ukakosa design yake.
Okay.
Yeah.
Ah. Na mara nyingi mnachoangalia nyinyi ni pattern za aina gani hasa?
Yeah, sisi tunachoangalia kwanza ni uhitaji wa mteja. Yaani maana yake kama chumba cha mtoto, maana yake uta design kitu ambacho kitaendana na mandhari ambayo yeye anahitaji. Kwa hiyo it means kwamba kwa patterns ambazo, kwa wingi wa patterns ambazo tuko nazo, zinaweza zikakava kila hitaji ambalo mteja anahitaji.
Oh.
Yeah.
Okay. Na sasa hivi sasa kwenye hizi rangi zimekuja mfumo ule wa 3D. Yaani patterns ambazo mtu akiangalia anakuwa kama anaona umbo fulani.
Kama anaona umbo fulani hivi.
Ehe.
Yeah, ni kweli. Na sisi pia tunazifanya kwa patterns. Yeah, tuna patterns tofauti ambazo nyingine ni kama umbo, mwingine anataka kama midori. Yaani unajua haya mambo yanafanyika, kila kitu ambacho unaweza ukakiona unaweza ukakifanya kwa kupitia rangi. Kwa hiyo tuna utaalamu wa kutosha wa kufanya chochote kile ambacho client anaweza akakihitaji.
Okay.
Yeah.
Na hii sanaa unaanza kuichora au unafanyaje?
Hii sanaa kama hapa nimeleta specimen hii, kuna kitu una design ambacho ndo tunaita pattern. Hapo unaona kidogo imefanyiwa kazi ndo maana unaiona hivi. Hii pattern sasa ukisha design pattern kama hii ndo inaweza kukupa umbo kama hili. Na hii pattern the way unavyozidesign kuna kitu ambacho tunatengeneza connection. Kitu kama hiki ambacho inafanya ukiwa unapaka rangi unavyorudia hauwezi ukakosea, ndo unapata ukuta kama huu ambapo kwa ujumla wake mtu anaweza akasema ni wallpaper, kumbe ni pattern tu hii ndogo tu hii umeitumia.
Na hii ni plastiki.
Hii ni kuna material ya plastic lakini inaitwa mylar ambayo ni yenyewe ni flexible. Yaani ni haya ambayo unaweza ukayakunja hata vipi ni flexible, ambayo hata ukiwa ukutani unaweza ukalikunja ukafanyaje ukapaka rangi na likarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Okay.
Na hizi rangi mnazotumia kupaka ni rangi za maji au ni rangi za aina gani?
Tunatumia rangi za acrylic, rangi za wash and wear ambazo wanapaka majumbani kama kawaida.
Okay. Na sasa katika upakaji sasa ambavyo mnakuwa mnapaka ni kwamba hii mnakuwa mkihamisha.
Hii tunakuwa tukihamisha, maana yake ukishapaka mpako mmoja unakuwa ushatengeneza pattern moja kama unavyoona. Ukishapaka mpako mmoja maana yake ushatengeneza pattern moja kama hiyo unavyoiona. Kwa katika kupata pattern nyingine inabidi uunganishe kwa kuiunganisha. Kwa hiyo unapata pattern tofauti tofauti mpaka utakavyocover eneo lako lote la ukuta.
Na sasa kwenye hii patterns umesema unaweza ukatengeneza maumbo yoyote yale ambayo mtu anakuwa anayataka.
Yeah, anakuwa anayataka.
Okay. Sasa katika swala la urembo wa nyumba mara nyingi huwa tunasema kuna vitu kwa ajili ya chumbani, kuna ajili sasa maua yote yanaweza kukaa sehemu yoyote.
Unajua hakuna kitu ambacho kunakosea kwenye swala zima la urembo au decoration za nyumba kama kukariri kwamba hiki lazima kiwe hapa. Kwa hiyo hii inakupa room ya ubunifu wako wewe kwamba kuna kitu hiki. Ushaona bwana. So kutokana na eneo langu mimi naweza nikalipaka hii kwa rangi fulani likaonekana hivi kwa sababu nitaweka kuweka pazia gani na sofa fulani na sofa fulani. Hiki kitu ambacho nimekiweka hapa unaweza ukakichukua kama kilivyo ukakiweka kwako na kisipendeze. Kwa hiyo inategemeana, yani ndio tunasema kitu kama hiki kinakuja kuboost ubunifu wa mafundi. Yani fundi inabidi afikirie sasa, huyu mteja wangu ana kitu hiki, nikipiga hii kwa rangi fulani na ua la aina fulani patakuwa hivi. Kwa hiyo ni swala la ubunifu, vitu viko free sana. Yani hatuwezi tukalicommend tukaweka tu vitu vinyoke hivi. Vitu vizuri vinatokana kutokana na watu wenyewe wanaamua kubuni vitu vipya.
Okay. Aha. Na sasa kwenye hii stainless sasa ukishapiga kwenye unaweza ukapaka nyumba nzima au inatakiwa sasa udesign na rangi?
Stencil kama hii nilopiga nyuma yangu, siwezi nikamshauri mtu apake nyumba nzima. It's either aipoze sana isiwe shouting. Kwa hiyo unaweza ukazungusha nyumba nzima. Kwa hiyo pale pale tunarudi pale pale, ni swala la kufikiria na ubunifu wako ndio inafanya kitu kinaonekana kizuri.
Okay. Sasa hivi pia kuna design hizi za chair rail.
Cherry ya kabisa.
Inaendana na hizi stencil?
Yaani ni combination nzuri sana na nitakuonesha pia. Ila ni combination nzuri sana ambapo cherry inaanzia kwenye mita 1 kutoka kwenye ukuta kwenda chini ambapo utaweka mold pamoja na rangi white, alafu mita 1 kwenda juu unaweza ukapiga pattern nzuri ikawa ni kitu kizuri zaidi yani.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, Lusajo ni mtaalamu kwenye masuala ya rangi na ubunifu, hasa kwenye finishing za rangi za nyumba. Anafanya kazi nzuri sana, ni mdau mkubwa kwenye kipindi cha Ujenzi kwa miaka mingi. Tumekuwa naye hapa, na kwa kumalizia tu Lusajo, labda utuambie kwenye rangi sasa hivi ni rangi zipi ambazo mtu anaweza akapaka kwenye nyumba yake na nyumba yake ikasimama tofauti na miaka ya nyuma.
Yeah, miaka ya nyuma watu walikuwa wanapenda sana wanaita crazy colors kama unakumbuka miaka 4 5 nyuma. Lakini sasa hivi tunakuwa tumerudi kwenye ile hali ya kwamba ukuta inabidi tuuache kwenye rangi ambazo ni neutral. Yaani rangi ambayo imepoa imepoa, kwa sababu itakufanya uwe huru katika kufanya machaguzi yako mengine, kwa sababu end of the day nyumba sio rangi tu, kuna pazia, kuna masofa, kuna ile complete set ndo inafanya eneo kupendeza. Kwa hiyo tunashauri sana kwa watu ambao wanajenga au wanataka kupaka rangi, wachague rangi zilizopoa ambazo ni neutral, ili mradi wasije kupata shida katika kuweka vile vitu ambavyo vinaenda kama mapazia, mazulia, labda masofa, kwa sababu rangi ambazo zimekoza zinakuwa zinachagua sana vitu vya kwenda navyo.
Nikushukuru sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana. Na mimi nashukuru sana kwa kunitembelea tena.
Na mimi nashukuru sana.
Asante.
Tumeweza kujionea rangi nzuri sana ambayo unaweza ukapaka kwenye nyumba yako sasa hivi. Ni rangi ya kisasa, maua yako mengi. Ni wewe tu kuangalia ni jinsi gani unaweza ukadesign sebule yako ikapendeza. Tunatoka kwenye wallpaper, panels, lakini sasa kuna stencil pia na zenyewe unaweza ukafanya ubunifu kwenye nyumba yako. Vitu Vitu viko vingi, ni wewe tu kuchagua kitu gani ambacho utaona kinaendana na nyumba yako na kinachokwenda na wakati. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye Instagram, kwenye Twitter pamoja na Facebook, andika East Africa TV. Pia unaweza kutembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha leo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeweza kujionea vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya kisasa, lakini pia tumeweza kuona rangi za urembo, ni jinsi gani unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa rangi hizi. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaangalia ni jinsi gani basi na wewe unaweza ukatengeneza water fountain mbele ya nyumba yako. Itaonekana vipi? Itakuwaje? Ina kazi gani? Na inaweza ikapendezesha vipi nyumba yako? Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo, lakini pia tutaangalia ni jinsi gani unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa tiles nzuri kabisa za kisasa. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye Facebook na kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika East Africa TV, utoe maoni yako pale, na pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika Basilisa_John na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikutakie siku njema.